الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد
اللهم صل على
محمد وآله وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وبعد. Ndugu zangu wapendwa, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aljamu baina salatain la khilafa baina ahli alqibla min ahli almadhahib alislamiyati kulliha fi jawazi aljam'i bi'arafa waqtu الظهر بين الفريضتين الظهر والعصر، وهذا في اصطلاحهم جمع تقديم، كما لا خلاف بينهم في جواز الجمع في المزدلفة وقت العشاء بين الفريضتين. طبعا kikao chetu hiki ni kikao ambacho jina lake la asili yake ni Ujue Ushia, na tulipokuwa na unwani ya kikao kinachosema Ujue Ushia, kidogo walipatikana watu wakao wanajiuliza kwa nini leo kuwepo na kikao, kuwepo na darsa inayosema Ujue Ushia, pamoja na kwamba kuna mambo mengi na muhimu na makubwa kabisa ambayo jamii ya Kiislamu inayahitajia. Nadhania leo hii jamii inahitajia kujua mambo mengi yanayohusiana na wao. Jamii inahitajia kujua kubeti, sheria inasemaje. Jamii inahitajia kujua mziki moto, nini sheria inasemaje. Kuna mengi, changamoto nyingi zinazowakabili Waislamu. Lakini nini malengo kuwepo na kikao cha Ujue Ushia? Taban, mara kwa mara tumekuwa tukisema kwamba malengo makubwa ya kikao cha Ujue Ushia ni umoja kati ya Waislamu. Sisi tunaamini ya kwamba udhaifu waliokuwa nao Waislamu ni kwa sababu ya tofauti walizokuwa nazo, ni kwa sababu ya mizozo waliokuwa nayo. Wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Msivutane, msigombane. Kwa nini? Mtafeli, alafu nguvu mlizokuwa nazo zitasambaratika. Wasbiru bimaana taswabur, wasbiru, vumilianeni, kwa sababu tofauti za rai na fikra ni jambo la kawaida. Kwa hivyo malengo ya kikao hiki ni umoja wa Waislamu, ni watu wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kuwa kitu kimoja. Hayo ndio malengo makubwa. Lakini je, tutakuwaje wamoja wakati hatujuani? Ndiyo ikawepo darasa ya Ujue Ushia.
Tutakapojuana nini mashia wanaitakidi katika jambo kadhaa, itakuwa ni wepesi kwa ndugu zao masuni kuwa nao pamoja. Mashia nao watakapowajua vizuri ndugu zao masuni wanaamini nini, wanaitakidi kitu gani, itakuwa ni wepesi mashia kuwa pamoja na ndugu zao masuni. Kwa hiyo umoja utawezekana itakapokuwa mashia na masuni wanajuana. Masuni watakapowajua mashia kwamba kumbe mashia wanapotia udhu kwenye miguu miwili wanapaka, haya wameyasoma ndani ya Qur'ani Maida 6, wameyasoma ndani ya Muslim, ndani ya Bukhari. Kwa nini masuni wawakimbie ndugu zao mashia? Na hivyo hivyo mashia watakapotambua ya kwamba kumbe ndugu zao masuni kuosha mguu katika udhu ni riwaya zilizopo katika Sahihul Kafi ya Sheikh Al-Kulaini, ni riwaya zilizopo katika Man la yahdhuruhu al-Faqih ya Ibn Babawayhi al-Qummi, ni riwaya zilizopo kwenye Wasailu Shia cha Sheikh Al-Hurr Al-Amili rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Kwa nini mashia wagombane na masuni? Kwa hiyo malengo ya kikao hiki cha Ujue Ushia, ambapo ndiyo asili yake, malengo ni watu kuwa kitu kimoja. Sasa tukakhasi sisi masala ya kifiqhi ambayo kumekuwa tunatofautiana mashia na masuni, na yote malengo ni kuleta umoja. Tukayachukua masala ya aljamu baina salataini, masala ya kukusanya swala mbili. Mashia kwenye misikiti yao ukiwaangalia wao wanaadhini saa 7 au jua likashapinduka, wanaswali swala ya dhuhuri, wakashamaliza hapo hapo wanaleta dua, alafu wanaswali swala ya alasiri. Ndugu zao Ahlusunna la wanaadhini adhuhuri hiyo hiyo saa 7 au baada ya kupinduka jua, wanaswali adhuhuri, wanatoka zao wanakwenda kufanya shughuli zao. Saa 10 mwadhini anaadhini tena, wanarudi tena msikitini, wanaswali swala ya alasiri. Mashia wamekusha swali adhuhuri na alasiri zamani, na kama ni kipindi cha Simba na Yanga, wao wako uwanjani na washaswali alasiri. Ikifika magharibi, baada tu ya kuzama jua au saa 12:30, mashia wanaswali magharibi, wakashamaliza wanaswali suna, wakimaliza suna hapo hapo wanaswali swala ya isha. Yani kwenye saa moja, 1:15 washamaliza kuswali mashia, wameshaswali magharibi na isha yao. Saa 2 tayari wamekushalala vitandani au wanaangalia TV. Ndugu zao masuni wakisha swali magharibi 12:30 au saa 1 kasorobo, wanakwenda zao majumbani. Saa 2 wanaadhini tena, wanarudi msikitini. Mambo haya mawili yamewagawa Waislamu, kana kwamba imekuwa sasa masala ya kujumuisha swala ni jambo la mashia na jambo la kutokujumuisha swala ni jambo la masuni. Swali, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
yeye anasemaje? Je, inaruhusiwa mjini kwako kuswali swala ya adhuhuri na baada ya kumaliza ukanyanyuka ukaswali swala ya alasiri pasi na kuisubiria saa 10? We Mtume, hili umelifanya? Umeswali magharibi na isha pamoja ukaacha kuuswali isha saa 2, ili umelifanya?
Tumethibitisha kwa hadithi nyingi zilizopokelewa kwa Mtume kutoka kwa masahaba wa Mtume kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
ameswali adhuhuri akiwa yuko Madina, hana udhuru wowote, hana tatizo lolote, akaswali swala ya adhuhuri. Baada ya kumaliza akaswali alasiri, alafu akatoka kwenda kwenye shughuli zake akiwa yuko Madina, hana udhuru wowote, si mgonjwa, hana lolote. Na hivyo hivyo akaswali swala ya magharibi saa 12:30 au baada ya kuzama jua. Baada ya magharibi akaiswali swala ya isha, hakusubiria kuiswali swala ya isha saa 2 za usiku. Na katika hilo tukataja hadithi nyingi tu zilizopokelewa kwa Mtume na zilizoko ndani ya vitabu vya Waislamu wote, wakiwemo ndugu zetu Ahlusunna wal Jamaa. Lakini tukanakili tu hadithi za ndugu zetu Masuni, hatukunakili hata hadithi moja iliyopo kwenye kitabu cha Kishia. Naomba ninakili hii hadithi moja iliyopo kwenye kitabu cha Kisuni. Salamun alaikum warahmatullah. Hadithi ambayo ipo ukurasa wa 263 juzuu ya kwanza, sherehe ya kitabu kinachoitwa Muwatta, kitabu cha Imam Malik, amekisherehesha Al-Imamu Zurqani. Al-Imamu Zurqani ameitaja hadithi hii nitakayoitaja. Hadithi hii inasemaje? Anaipokea hadithi kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, mmoja katika maswahaba wakubwa. Anasema idh qal jamaa an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, yani fil Madina, alijumuisha Mtume yani akiwa Madina, baina dhuhuri wal asri, kati ya dhuhuri na alasiri, wa baina almaghribi wal ishai, na kati ya magharibi na isha. Faqila lahu fi dhalik, Mtume akaulizwa akaambiwa. Faqila lahu fi dhalik, akaulizwa katika hilo, kwa nini umeswali adhuhuri baada ya kumaliza ukaiswali alasiri? Kwa nini umeswali magharibi baada ya kumaliza tu ukasali isha? Mtume akasemaje? Faqal sana'tu hadha lialla tahruja ummati, nimefanya hivi ili umma wangu usisumbuke, nimefanya hili ili ummati Muhammad usipate tabu. Mtu ana shughuli zake, aswali ya dhuhuri yake, akimaliza asali alasiri, akimaliza ende kwenye shughuli zake. Alla tahruja ummati, umma wangu usije ukapata tabu. Hadithi nyingine tumezinakili ni hadithi ya Umar ibn Dinar. Umar ibn Dinar anasema nilimsikia Jabir ibn Zaid kutoka kwa Ibn Abbas anasema salla an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, aliswali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama sab'an jamia, rakaa saba kwa pamoja, yani magharibi rakaa tatu na isha rakaa nne, wa thamania jamia, na rakaa nane kwa pamoja, yani adhuhuri rakaa nne na alasiri rakaa nne. Hadithi hizi ziko nyingi mno, na tukasema unaweza ukenda ukasoma Sahihu Muslim. Alhamdulillah ipo Kariakoo. Ukienda Kariakoo, nunua Sahihu Muslim, fungua kitabu Swala. Ukifungua kitabu Swala, fungua mlango unaitwa kwa jina hili, Babul Jam'i baina salataini fil hadar, mlango wa kukusanya swala mbili ukiwa uko mjini kwako na huna udhuru wowote na wala huna tatizo lolote. Nenda kayasome haya haya kwenye kitabu vile vile kipo Kariakoo, Fiqhu Sunna ya Sayyid Sabiq, ana mlango mzima ameuita Babul Jam'i baina salataini fil hadar, Mlango wa kukusanya swala mbili ukiwa mjini kwako huna udhuru wowote. Katika hadithi hizo naomba nitaje tu ambazo nimezisoma, ni hadithi za watu wafuatao. Hadithi ya kwanza ilikuwa ni hadithi ya Sa'id bin Jubair. Hadithi ya pili ni hadithi ya Jabir bin Zaid. Hadithi ya tatu ni hadithi ya Abdullah bin Shaqiq. Hadithi ya nne ni hadithi ya Abu Sha'tha. Hadithi ya tano ni hadithi ya Amir bin Wathila. Hadithi ya sita ni hadithi ya Muadh bin Jabal, sahaba mkubwa huyu Mtume Muhammad. Hadithi ya saba ni hadithi ya Ibn Umar, mtoto wa Abdullah bin Umar khalifa. Hadithi ya nane ni hadithi ya Abu Ayyub al-Ansar. Wallah, Abu Ayyub sahaba mzito huyu. Abu Ayyub huyu ndiye Mtume alipofika Madina, huyu ndiye aliyempokea akamweka nyumbani kwake, Abu Ayyub al-Ansari.
Abu Ayyub
Sasa nyumba yake ilikuwa nyumba ya gorofa, ilikuwa nyumba ya gorofa.
wakati huo
Akamwambia wakati huo akamwambia Mtume, njoo ulale juu. Mtume akakataa kata kata, ikabidi Mtume alale chini. Abu Ayyub na mkeo hawakulala mpaka asubuhi, hawakupata usingizi. Rasulullah yuko chini, sisi tuko juu, hawakupata usingizi. Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub al-Ansari huyu, Allahu Akbar, historia ndefu sitaki niseme, muda huniruhusu, sije nikatoka kwenye maudhui. Abu Ayyub al-Ansari kipindi cha Amiri al-Mu'minina Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
alikuwa mwanajeshi huyu, kwa akifanya jihadi huko kipindi cha khalifa wa kwanza Abu Bakar, kipindi cha Umar, alikuwa kipindi cha Uthman penye futuhat. Aliondoka mjini. Kwa nini aliondoka? Inahitajia darsa nyingine baadaye. Lakini ala kulli hal, kipindi cha utawala wa Ali, siku hiyo akaja na gurupu la wenzake la masahaba. Alipofika kwa Ali akamwambia, assalamu alaika ya maulana ya Ali ibn Abi Talib. Ali akawaangalia akacheka mpaka jino likatoka. Akaambia, hema bwana nyinyi, aliwafundisha salamu hii mimi maulakum mnani? Allahu akbar. Wakamwambia, sisi hapa siku ya Ghadir Khum, mwezi 28 mfungo 3 baada ya hija ya mwisho, Mtume alisimama mahala panaitwa Khum, akasema maneno yafuatayo: man kuntu maulahu fahadha aliyun maula ala Muhammad, ambaye mimi nilikuwa mtawala wake, kiongozi wake, msimamizi wake, huyu Ali kuanzia sasa ndiyo mtawala wake, ndiyo msimamizi wake, ndiyo kiongozi wake. Assalamu alaika ya maulana. Anasema hili tumelichukua huko. Na hapa nataka kidogo niwape kitu mawahabi hapa. Abu Ayyub al-Ansar hajaondoka Madina, akaenda kwenye kaburi la Mtume, akashika kikuta cha Mtume akawa anakibusu huku anamlilia Mtume. Marwan ibn al-Hakam alikuwa ndio gavana wa Madina, akaja akampiga bega, na mbona unafanyaje wewe? Akamwangalia akamwambia, mimi sibusu jiwe na busu aliyoko ndani ya haya mawe.
Salawatu ala Muhammad.
Abu Ayyub al-Ansari huyu ni mmoja katika watu waliomuona Mtume yuko Madina, alimeswali adhuhuri akamaliza hapo hapo, akanyanyuka akaswali alasiri, hakusubiria kuiswali alasiri saa 10, akaswali magharibi saa 1 au 11:30 baada ya kuzama jua, 12:30, hakusubiria saa 2, akaiswali isha baada ya kuswali swala ya magharibi. Tabaan, mpaka sasa sijagusa hata kitabu kimoja cha Kishia. Sasa naomba leo mniruhusu niguse hadithi tatu ngapi, salamun alaikum, zilizoko kwenye vitabu vya Mashia. Yani uone masala kumbe ya kujumuisha swala si masala yanayowahusu Mashia tu, ni jambo lipo ndani ya vitabu vile vile vya Kisuni, halina shaka.
Na nataka niwafidishe zaidi wale ndugu zangu ambao hawakuwepo kwenye darasa zangu zilizopita. Nilijaribu kutaja baadhi ya maulama ambao wameishiria kwenye kujuzu kujumuisha swala ukiwa mjini kwako pasi na mushkeli wowote. Wako baadhi ya maulama katika hilo, nadhani nimewataja kwenye vikao vyangu vilivyopita, nisirifushe muda kwa kuwataja. Sasa naomba nitaje hadithi ya kwanza. Hadithi ya kwanza ni kutoka kwa imamu wa sita, imamu wa saba afwan, wa Mashia, al-imamu imamu wa tano afwan, al-imamu al-Baqir salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali
Al-imamu al-Baqir alayhi salam, al-imamu al-Baqir alayhi salam anasema idha zalati shamsu dakhala alwaqtani, jua likashapinduka, jua likashatoka sawa usawa wa mbingu, umeingia wakati wa swala mbili, adhuhuru wal asru, umeingia wakati wa swala ya adhuhuri na swala ya alasiri. Kwa hiyo wale waliokuwa na wasiwasi kwamba mbona Mungu amesema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala ni ibada iliyowekewa muda maalumu. Kwa hivyo basi hii kitaba muda maalumu ina maana swala ya alasiri ukiiswali saa 7 wakati wake haujaingia. La, Imamu al-Baqir anasema saa 7 ikishaingia dakhala alwaqtani, umeingia wakati wa adhuhuru wal asru. Haya tena, fa idha ghabati shamsu dakhala alwaqtani, jua nalo likashazama, umeingia wakati wa swala mbili, almaghribu walishau lakhira, magharibi na isha ya mwisho, yani swala ya isha. Kwa hiyo unapoiswali magharibi baada ya kuzama jua, umeiswali ndani ya wakati wake. Ukiiswali isha baada tu ya kumaliza kuiswali magharibi, umeiswali isha ndani ya wakati wake. Kwa hiyo umeyapata maneno ya Mungu, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili anaipokea Zurara, anasema Zurara, saaltu aba Abdillah Sayyiduna Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Anasema alimamu Sadiq, huyu ni imamu wa sita, khalifa wa sita wa Mashia. Anasemaje? Nilimuuliza an waqti dhuhuri wal asri, kuhusu wakati wa dhuhuri na alasiri. Faqal idha zalati shamsu faqad dakhala waqtu dhuhuri wal asri jami'an illa anna hadhihi qabla hadhihi, jua likashapinduka ikeshaingia saa 7 tayari umeshaingia wakati wa adhuhuri na wakati wa alasiri zote kwa pamoja, isipokuwa inaswaliwa adhuhuri ndiyo inaswaliwa alasiri. Faqal naam, thumma anta fi waqtin minhuma jamia, baada tu ya kupinduka jua, muda huo wote huo unaweza ukaswali adhuhuri na alasiri muda wote, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, 11, hata taghiba shamsu, mpaka jua lifanyeje? Mpaka jua lizame. Muda huu wote ni muda wa adhuhuri na alasiri. Taban hii ni rukhsa, lakini wakati mzuri ni hupi? Maneno mazuri haya Alimamu La, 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 la. Mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anaulizwa, anaambiwa, ya Rasulallah, ma huwa afdalul a'mal, amali bora zaidi ni ipi? Anawajibu masahaba, anawaambia ibada bora zaidi, amali bora zaidi ni tatu. Moja katika hizo tatu nayotaka mimi ni as-salatu fi awwalil waqti, ni kuswali mwanzo wa wakati. Afdalul a'mal as-salatu fi awwalil waqti, kuswali mwanzo wa wakati. Allahu akbar, Allahu akbar, hayya ala sala, shughuli zote unaacha msikitini zote. Sio lakini bwana muda si na hili ni tatizo la mashia, na mashia wenyewe wapo nawaambia hili ni tatizo la mashia. Mashia mwadhina na anasema la, wakati huko mpana bwana, saa 8 unaweza kuswali, saa 9 la, si sawa sawa. Mtume wenu mashia anasema as-salatu fi awwalil waqti, 6 dakika 36 mwezi huu wa Januari tayari adhuhuri imeshaingia. Hayya ala sala, njooni kwenye swala. Sasa mbona unasema wakati ni mpana? Hayya ala khairil amal, njooni kwenye ibada bora zaidi. Wewe mbona unasema wakati mpana? Kwa hiyo afdalul a'mal. Lakini si hivyo tu bwana Mwarabu, mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
mwenyewe alikuwa akiisubiria swala iingie, yani kuonyesha ule umuhimu wa mwanzo wa wakati, akisubiria swala ikishaingia tu tayari, Bilal arihna ya Bilal. Allahu akbar, Bilal tupe raha, yani raha ya Mtume ule muda wa swala ikishaingia pale. Na masahaba wanasema alikuwa Mtume mnapiga naye story, anacheka, na Mtume alikuwa mtu wa maajabu, mkipiga story za kahawa na anazungumzia kahawa, mkizungumzia habari ya Simba na Yanga na yeye Simba na Yanga, habari ya bilinganya, habari ya bilinganya. Si kwamba atanyamaza, tutapiga naye story. Alikuwa mtu wa maajabu sana. Lakini masahaba wanasema walikuwa ukishafika muda wa swala hana urafiki na mtu, yani kama vile kuna jambo zito kweli kweli limuingia kichwani, anashughulika, hana habari tena mpaka amalize kuswali. Kwa hivyo as-salatu fi awwal alwaqt. Kwa hiyo kweli al-Imamu Sadiq anasema wakati ni mpana, thumma anta fi waqtin minhuma jami'an hatta taghiba ash-shams, wakati mpana, lakini mwanzo wa wakati. Mwisho napenda ninakili maneno ya huyu arifu mkubwa huyu, mwana wa chuoni mkubwa huyu na mzito, mtu wa Mungu, mwana tariqa huyu, mtu wa tasawufi huyu, Ayatullahi Bahjati rahmatullahi ta'ala alayhi. Dunia haijaona mtu kama huyu. Dunia haijawahi kuona watu. Sheikh Abdallah walikuwa wanapanga safari, wende wakamwangalia uso wake tu, wakamwangalia uso tu basi. Ayatullahi Bahjati, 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 mashaallah, ana umri zaidi ya miaka 80 lakini uso bado unang'ara kama mtoto mdogo, miaka 80. Ana karama nyingi mno, nyingi mno, wala hazielezeki, wala hazielezeki. Lakini nataka niseme karama moja tu kubwa. Anaieleza karama hii Sheikh Zakaria Al-Ummani. Alibishana na mwenzake. Sheikh Zakaria anasema Ayatullahi Bahjati ni walii wa Mungu. Mwenzake anasema la, sio walii. Walii gani? Akisoma Suratul Fatiha mwisho anasema wala zwalin, sio wala dhalin. Walii gani? Anasema wala zwalin. Sasa unajua tena Sheikh Saidi, wa Irani na Wahindi, yani dhwe ina tabu sana kabisa, yani kutamka Muirani au Muhindi dhwe do kazi kubwa, wala zwalin. Sasa wamebishana wakiwa kwa Omani, Sheikh Zakaria Al-Ummani na mwenzake wako Omani wanabishana. Sheikh Zakaria anasema Bahjati ni walii wa Mungu, mwenzake anasema la, si walii. Walii gani? Anakosea, anasema wala zwalin. Wakapata safari ya kwenda Irani. Sasa Ayatullah Bahjati salatu subhi, watu wanahama msikiti mkubwa ndio kwenye msikiti wake, mtu akaswali nyuma yake.
Sasa mwenyewe akimaliza kuswali salat rakaa mbili kabla ya asubuhi, walinzi wamewakataza watu kuwapa mkono watu kwa sababu ya utu uzima na nini, wanaogopea afya yake. Kwa hiyo akitoka nyumbani kwenda msikitini kuna masafa. Sasa watu wamejipanga mstari ili waangalie uso tu basi. Sasa mwenyewe akitoka huko, Allahu akbar, ameswali rakaa mbili kabla ya asubuhi. Sasa anapita hanyanyui uso, anapita tu, mtu mzima anasoma dua sabah ya Amiri lmuminin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Dua nzuri, naomba muitafute kwenye Mafatihul Jinani muisome. Ha? Ya man dalaa lisana sabahi binutqi taballuje wa sha'asha'a diyaa ash-shamsi binuri taajjuje ya man dalla ala dhatihi bidhatihi wa tanazzaha an mujanasati makhluqatihi wa jalla an mulaamati kayfiyatihi ya man qaruba min khatarati dhunun. Allahu akbar, dua nzito kweli kweli. Ala kulli hal, mwenyewe anasoma ile dua. Sasa wale mabwana wametoka wapi? Wametoka Omani kwenda kuhakikisha ni walii wa Mungu au si walii wa Mungu. Basi shekhe kama kawaida yake ametoka, anaangalia chini, anakwenda zake. Shekhe akaenda mpaka waliposimama wale Waomani wawili, akafika pale akasimama chap. Aliposimama akanyanyua uso akawaangalia wale wawili, akawaambia, wala zalina yangu ina Mungu, ya kwako wewe haina Mungu. Naomba swala watu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kaondoka akaenda zake msikitini. Hiyo ya kwako wewe ya Kiarabu, maana anajua Kiarabu, ya kwako wewe ya Kiarabu ni nzuri, lakini haina Mungu. Ya kwangu mimi ni mbaya, lakini ina Mungu. Ile bwana alikaribia kufa, maana mjadala umejadiliwa Omani. Huyu bwana mtu mzima, hana simu, hana nini, aliyempa habari ni nani? Sasa nachotaka kusema, bwana huyu anasema miongoni mwa mambo yanayomfanya mtu asogee mbele kwa Mungu kwa haraka, hakuna kama kuswali mwanzo wa wakati. Hakuna jambo la kumfanya mtu awe karibu zaidi na Mungu kama kuswali mwanzo wa wakati. Adhuhuri imeingia, kila kitu acha, nenda kaswali. Ni jambo zito na kubwa. Hadithi ya tatu ni hadithi vile vile ya Alimamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Muhammad anasema, idha zalati shamsu faqad dakhala waqtu dhuhri hatta yamdi miqdaru ma yusalli lmusalli arba'a rakaat fa idha mada dhalika faqad dakhala waqtu dhuhri wal asri hatta yabqa an shamsi miqdaru ma yusalli lmusalli arba'a rakaat fa idha baqiya miqdaru dhalika faqad kharaja waqtu dhuhri wa baqiya waqtu lasri hatta taghiba shams. Hadithi ya Imamu Sadiq inabainisha mwanzo wa wakati wa dhuhuri na alasiri na mwisho wa wakati wa dhuhuri na alasiri. Jua likashapinduka tu, kiwango kile cha kuswali rakaa nne, ule ni muda wa dhuhuri. Ukishapita muda wa kuswali rakaa nne tu, muda wote unaofuata ni muda wa dhuhuri na alasiri, ila unatanguliza adhuhuri alafu alasiri. Kabla ya kuzama jua kwa muda wa kuswali rakaa nne, muda ule ni muda wa alasiri tu, huwezi ukaswali adhuhuri muda ule. Lakini kabla ya kipindi cha kuswali rakaa nne, kabla ya kuzama jua, ni muda wa kuswali adhuhuri na alasiri. Bado ni ile yale maelezo ya ule wakati kwamba ni mpana.
Hadithi zipo nyingi za maimamu kwenye vitabu vya Kishia, lakini naomba anayependa kusoma hadithi nyingi zaidi ende akachukue kitabu cha hadithi kilichokusanya hadithi za hukumu, yani za sheria, zilizokusanywa na wanawachuoni wa Kishia mkubwa Ayatullah Al-Udhma, mtu mzito huyu Sheikh Al-Hurr Al-Amili, amechukua kitabu akakiita Wasailu Shia. Kule zimejaa hadithi, kule zimejaa hadithi, na mimi mwenyewe nimekipitia nikapata, nikasoma hadithi hazipungui 200 na
Katika wasaili Shia,
katika Wasailu Shia 200 na zinazoonyesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliiswali adhuhuri na baada ya kumaliza akaswali alasiri, aliswali magharibi baada ya kumaliza akasali isha. Hakusubiria saa 10 kuiswali alasiri, wala hakusubiria saa 2 usiku aisali swala ya isha. Wasailu Shia juzuu ya 3 ukurasa wa 91, 92, vile vile juzuu ya 3 ukurasa 93 na mpaka ukurasa 134. Kabla ya kuingia kwenye nukta nyingine, nilikuwa napenda nigusie kisa kizuri cha kufurahisha, kisa kizuri cha kufurahisha ambacho kisa hiki ala kulli hal, kisa hiki kinanihusu mimi mwenyewe, niache vingine nilivyoviandika huku. Kinanihusu mimi. Mimi nimetambua jambo la kukusanya swala nikiwa ni Suni, si Shia, na jambo hili nililiona kwa mwalimu wangu wa Kishia, wa Kisuni. Na mwalimu wangu huyu hivi leo sitotaja jina lake, najua mambo ya media hii na nini, lakini mwalimu wangu huyu leo ni mmoja katika baraza la maulama la BAKWATA, ni mmoja katika maulama, baraza la maulama la BAKWATA, na ni anategemewa kwenye hilo baraza la maulama. Si hivyo tu, ndio ni kadhi wa mkoa huu ambao yupo. Lakini si hivyo tu, juzi juzi mufti amesafiri hapa kwenda nje ya nchi. Alikuwa nchi gani sijui amesafiri mufti? Moroko. Shekhe wangu huyu ndiye aliyekaimu mahala pa mufti Tanzania, ndiye aliyekaimu mahala pa mufti. Yani kwa maana umufti wa Tanzania ulikuwa mikononi mwake, hakupewa jongo wala fulani, alipewa yeye. Huyu nilimpata akikusanya swala, akiswali magharibi, akimaliza na swali na isha, alafu anakwenda zake. Sasa mimi likankera hili, mimi ni Sunni na yeye ni Sunni na mwalimu wangu. Kaambia shekhe, vipi haya mambo tunayasikia mashia ndo wanaofanya, mbona unafanya? Akasema bwana, sitaki kubishana na wewe habari ya ushia na usuni hapa, twenzetu nyumbani. Tukaondoka mpaka na mimi nilikuwa ndo napanga, nilikuwa na maktaba kubwa alhamdulillah, na mimi nilikuwa ndio ninayepanga maktaba yake, library yake. Kaenda mpaka nyumbani, akanambia chukua kitabu kile pale, nikakichukua. Kinaitwa kitabu gani? Nikamwambia Sahihu Muslim. Akanambia ncha Kisuni ncha Kishia. Nikamwambia la, Sahihu Muslim ya kwetu hii, sio ya Mashia. Akanambia haya, fungua mlango wa swala. Nikafungua. Fungua babu salati, babu aljam'i baina salataini fil hadar. Kweli nikaufungua. Ndiyo mara ya kwanza naikamata Sahihu Muslim, ndiyo mara ya kwanza naikamata Sahihu Muslim. Huko tulikosoma Sahihu Muslim ilikuwa ya Sheikh Muhammad Ayubu peke yake.
sio watu wengine.
Na sio watu wengine. Nakumbuka Munjid, ipo moja. Nakumbuka Munjid tulikuwa tunasafiri masafa kilomita 2 au 3. Mwalimu amepata mushkeli kwenye neno la tunasafiri kilomita 2-3 kwa mguu kwenda kutafuta neno moja. Leo mashaallah mambo yote yamejaa kwa Sheikh Google.
Ala
Sheikh Google neno lolote unaliona hapa sasa hivi. Kwa hiyo ilikuwa mara yangu ya kwanza kukamata Sahihi Muslim.
Nikaifungua Sahihu Muslim nikapata kweli hadithi zimejaa kwamba Mtume amekusanya swala akiwa Madina, hana hofu yoyote wala hana wasiwasi wowote wala hana shaka yoyote. Niliposoma akanambia, umeona bwana? Nikamwambia nimeona. Akanambia sasa mimi nasoma alafu nanyamaza kimya. Kwa hiyo soma unyamaze, uende zako na mambo yako. Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa
Muhammad wa ali
Baada ya kuyasema haya, tutakuwa tumefikia natija ifuatayo kwamba masala ya kujumuisha swala au ya kuswali swala ya adhuhuri na alasiri kwa pamoja siyo masala yanayohusu mashia tu, ni masala yapo kwenye vitabu vya Waislamu wote, masuni na mashia. Pili, kuiswali adhuhuri na alasiri pamoja au magharibi na isha pamoja baada ya kuzama jua ni kuziswali ndani ya wakati wake na wala sio nje ya wakati wake. Hadithi za masuni zimejaa katika hilo na hadithi za mashia vile vile zimejaa katika hilo. Mwenyezi Mungu akitupa taufiki, wiki ijayo tutaingia ndani ya Qur'an. Je, Qur'ani imezungumza nyakati ngapi za swala? Qur'ani imezungumza nyakati tano au imezungumza nyakati tatu? Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin.
ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi.
Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.